Upande wetu wa Zanzibar, hii itakuwa ni kampuni ya mwanzo international, kwa sababu tumeanza kuona Zanzibar tuna kampuni kama hizi za kwenye mitandao DM Mall, yani zipo kama mfano Remax zile, zipo nyingine ndogo ndogo ambazo zinadili na kitu kimoja, labda nyumba na viwanja. Tumekuwa na app nyingine zinadili na gari used, tunazo ndogo ndogo sana, lakini kampuni hii ambayo itaweza kuwarahisishia Wazanzibari pamoja na Tanzania kwa ujumla kuweza kununua vitu vingi katika mtandao. Na nimeuliza na nimesearch kidogo nilipofika, nimeona kwamba kampuni hii imekuwa ishakuwa registered katika viwanda takriban 2000 China. Ni jambo kubwa sana, sio rahisi kukuta kampuni hii ya mtandaoni app kama hii ambayo ndani ya Tanzania ambayo imesajiliwa hata na viwanda 50. Mimi sijai kuiona, lakini hii DM Mall Tanzania ina viwanda 2000 na naambiwa na zaidi wataongeza, lakini pia wataingiza mpaka mambo ya magari na mambo ya industrial machineries. Nimewambia nimetaka kununua mashine hapa pamoja kiwanda cha mbao, lakini kanaambia wapo kwenye kuupload new machines. Nikamwambia na wasubiri ili na mimi nitoe order mashine moja. Hongereni sana kwa kuweza kuona Tanzania na kwa upande wa Zanzibar kuweza kuja kulaunch hii DM Mall Tanzania. Kwa upande wa wizara yetu, kama walivyosema Wizara ya Uchukuzi, Mawasiliano na Usafirishaji, nyinyi hamna pa kwenda mkatukimbia sisi wizara yetu. Yaani sisi ndio mnaohusika na wizara yetu. Mkisema mizigo mnaleta kwa ndege, maana yake ni wizara yetu. Mkisema mizigo mnaileta kwa njia ya meli, mnakuja kwenye wizara yetu. Lakini app yoyote duniani mifumo yake mikubwa ni miwili, communication ya simu, lakini pia ya internet. Na hivyo vitu vyote vipo chini ya wizara yetu. Sisi ndio tunavicontrol Zanzibar nzima. Mitandao yote ya simu ipo chini ya wizara yetu, internet za kampuni zote ziko chini ya wizara yetu. Na yeyote yule ambaye atakuwa anafanya kazi hii, maanake atakuwa anatuhusu sisi kwenye baadhi ya leseni ili muweze mkaoperate DM Mall Tanzania. Lakini najua nikupongezeni kwamba mshakamilisha taratibu almost zote za kuweza kuanza kazi nchini kwetu, lakini sisi kupitia wizara yetu na wizara nyingine, kwa sababu jambo hili ni zuri na ni kubwa na limeingia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye kuzalisha ajira na kuleta investment ndani ya Zanzibar, basi tunakuungeni mkono 100%, na upande wetu sisi tutakupeni ushirikiano mkubwa sana wakati wowote, tutakupeni ushirikiano kwa sababu kama mnavyoona timu ya kampuni hii ni vijana watupu unavyoona hapo. Sasa na mimi nikiwa kijana mwenzenu, lazima na mimi nikuungeni mkono 100% au zaidi ya 100% ikiwezekana. Vitu vikubwa ambavyo navihimiza, jambo la mwanzo, usalama wa wananchi wanaponunua vifaa vyao katika mtandao wa online, vihakikishe vinafika on time, lakini pia visije kuwa vina mtu ana order labda peni ya Mont Blanc anakuja kupokea peni labda ya kabila nyingine, kwa sababu tumezoea baadhi ya makampuni duniani washawahi kufanyiwa, watu anaoda tiles labda za marbles analetewa ceramics. Sasa hakikisheni mnachokuingiza ndani ya system yenu, mtu anapokiona katika online, anapokipenda ije kile kile, ili kiwe na usahihi na ubora wake. Lakini la pili, kwenye masuala ya wizi, you have to be very careful, kwa sababu nategemea security gani mnazodili nazo za kampuni za kuweza kuprotect fedha za mnunuzi na fedha zenu zitapoingia through benki yenu. Mhakikishe kwamba mna deal na kampuni za uhakika.
DM Mall ni mtandao wa kielektroniki ambao unawezesha manunuzi ya wafanyabiashara katika kurahisisha mifumo ya ununuaji na usafirishaji wa bidhaa mbalimbali kiurahisi na kwa usalama kabisa. Tukiishi msemo wa mcheza kwao hutunza, DM Mall ni mtandao wa Tanzania tofauti na mitandao kama vile Alibaba na Amazon. Hivyo basi ni jukumu letu kuusimamia, kujifurahisha nao na kudumisha lengo la kukuza uchumi wa taifa. Na malengo yetu sio tu kuishia katika DM Mall ya kielektroniki, bali tuna malengo ya kuja kufungua mall kabisa kubwa pamoja na mapartner zetu ambao tuko nao kule nje ya nchi. Kwa background fupi, nilikuwa nchini China kama mwanafunzi, lakini vile vile niliweza kujiongeza katika fursa ambazo zipo kule na katika kuwezesha uchumi wa nchi yetu pamoja na kuwaonyesha vijana kama mambo yanawezekana.
Ndugu mgeni rasmi, kupitia ilani ya sera ya Chama cha Mapinduzi na serikali ya awamu ya 8 Zanzibar kufikia ajira 300,000, nasi hatupo nyuma katika kuhamasisha vijana na wafanyabiashara kukua katika soko la kimataifa ili nao waweze kuajiri watu wengine. Na DM Mall inasaidia wafanyabiashara mbalimbali hapa Zanzibar kwenda China kupata bidhaa pamoja na kuwaunganisha wao pamoja na kupata wale masuppliers ambao ni reliable na waaminifu, kwa sababu kuna changamoto ya kupata wale suppliers ambao sio waaminifu kule China. Aidha, katika swala hilo pia hatutokuwa nyuma katika kushirikiana na serikali haswa katika masuala ya kikodi, na tutashirikiana katika swala hilo na taratibu zote za kikodi tunafata, maana hapa sote tayari tushakamilisha usajili wote wa kisheria katika swala hili. Ndugu mgeni rasmi, kampuni ya DM Mall ina uzoefu wa miaka 7 katika utekelezaji wa usafirishaji, kwa sababu tulikuwa tunasafirisha mizigo kwa njia ya meli pamoja na ndege miaka 7 nyuma, lakini sasa tumeweka pamoja uzoefu huo katika ufunguzi rasmi wa DM Mall ambayo inaweza kufanya kazi hapa. Na sasa hivi kampuni yetu hii ina operate pale Kilimani Plaza, floor ya kwanza pale, na tuna wafanyakazi 10 mpaka sasa, na pia tuna plani ya kuajiri wafanyakazi wengi zaidi kadri tutakavyoweza kukua. Tunaahidi tutatoa mashirikiano ya karibu sana na wizara yetu bora ya mawasiliano na uchukuzi Zanzibar, pamoja na kufuata taratibu zote zilizowekwa za kisheria katika mambo ya kiuchukuzi na usafirishaji ili kufikia malengo ya serikali ya Zanzibar. Nasi tunaomba utupokee na utupe mashirikiano katika utekelezaji wa jambo hili. Vile vile tunaishukuru sana serikali ya Zanzibar iliyokuwepo chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuendeleza jitihada zake katika kuboresha miundombinu ya kiuchukuzi na usafirishaji pamoja na marekebisho ya miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya bandari zenye ubora mkubwa na wa kimataifa. Kwa mabadiliko haya tunaamini kuwepo kwa faida nyingi sana katika sekta binafsi, hususan kwa wafanyabiashara, kwani yanatuwezesha kukua na kuongeza uzalishaji.